Moja kwa moja hapa nina jambo maalum hapa na mwamba Japhet Kaseba ambaye alikuwa naye wiki 2 zilizopita na leo tena tuko naye hapa studio maalum kuzungumzia professional boxing, yeye akiwa ni mwenyekiti wa chama cha Professional Boxers. Ilikuwa ambatani hapa na promoter Evarist Ernest Mopao Entertainment, lakini mambo hayajakuwa vile tulivyotarajia. Si mbaya, Kaseba yupo kwa ajili ya kufurahisha. Japhet, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa Mopao alivyozingua kupata hata mtu yeyote wa kuja naye mje tu.
Bali alikuwa yupo mtu nje naye, lakini tatizo sababu taarifa ilikuja kidogo late. Kwa hiyo kwa mchana mchana asubuhi itakuwa tabu kidogo.
Anyway, last time tulivyokuwa tuko hapa Japhet, tulizungumzia kuhusu professional boxing. By the time mnacheza ama wakati mnakuwa mnaona kina Stanley, kina Eliud wanapigana pale, kina Mgeni wanapigana, kina Kinyogoli wanamalizia labda, na wakati nyinyi mnakuja kuanza kucheza na zama hizi mnazozishuhudia kuna tofauti gani kwenye professional boxing generally, maboxers wanavyocheza na mazingira yao wanayopigania?
Tunaweza kusema kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Boxing imekuwa kimapato, imekuwa kimuonekano, serikali ina support, wadhamini mbalimbali na support. Leo hii Watanzania wako tayari kukesha kwa ajili ya kuangalia boxing, kitu ambacho siku za nyuma ilikuwa hakiwezi kuonekana. Media mbalimbali kama hivi mnakuwa mnarusha matangazo. Kwa hiyo imekuwa katika sehemu kiasi fulani imekuwa sana. Sema kuna baadhi ya matatizo ambayo mimi nayaona binafsi
Kama
mojawapo ikiwa ni maboksa wenyewe labda wanashindwa kutumia hiyo fursa, Wanashindwa kuelewa kwamba wanafanya boxing leo, hii ni kazi, ni maisha yao, lakini kuna maisha baada ya boxing.
kwa mfano?
Je, wanajipanga vipi? Je, wanaamini hii ni kazi yao, ni maisha yao? Kwa sababu tangu mdogo unawekeza ndani ya boxing, unacheza boxing, lakini baada ya kustaafu boxing umri umeshaenda na maisha yatakuwa yameshabadilika. Je, umejipanga vipi? Kwa sababu ni
Umegusa eneo muhimu sana. Wanamichezo kwa ujumla, kwanza ni ajira ya kipindi kifupi tu. Mwanamichezo yoyote akisha turn 30 wanaanza angalau kidogo nyewe kwenye boxing mtu anaweza akamvumilia mpaka 35. Kwenye football ukisha turn 30 tu ili upate hata ofa ya mkataba ya lazima uwe na vitu kama Clatous Chama, ya lazima uwe kama Clatous Chama ndo vinginevyo, kwa sababu wa age kama ya Chama hapa ni wengi ambao sasa hivi hawaendelei kabisa na mpira kwa sababu ni ajira ya muda mfupi. Sasa tuje kwenye boxing pia, maisha ya mabondia baada ya maisha ya ulingoni, wewe una witness kwa sababu uko nao huko mtaani, pita utana nao watu Manzese huko na nini wapi wapi Makeko huko, maisha jinsi yanavyokuwa mabondia kwa ujumla, unaona nini na unapata picha gani?
Unajua hii ndio iliyonipush mimi hata kuingia kwenye kuwa kiongozi wa mabondia. Kwa sababu kwanza nilikuwa ndani ya commission, lakini kuna vitu ambavyo niliona ndivyo sivyo, nikaamua nitoke. Kwa nilipopata nafasi ya kuanzishwa serikali kusupport na kubariki vyama vya kuongoza mabondia, nikaona ndio ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kwenda kuwasupport, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ndani ya mabondia wenyewe. Cha kwanza kikubwa ambacho mimi nakiona ni elimu. Elimu ya mabondia si kubwa sana, kwa sababu wanakuanza michezo tangu wakiwa wadogo. Kwa muda mwingi wanaopoteza katika michezo na si katika elimu. Kwa wanakuwa uelewa wao, utambuzi wao unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo wanahitaji msaada, wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Chama cha mabondia baada ya kukisoma katiba zake na utaratibu wake, nikaona ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kuwasupport. Kwa sababu chama cha mabondia ndio chama pekee yake ambacho kina wajibu na kina haki ya kumtetea bondia kwa 100%. Kwa sababu ni wajibu wake kumwangalia maslahi yake, kumshauri na kufanya vitu vingi sana. Lakini kulikuwa na changamoto nyingi sana kwamba uelewa wao bado ni mdogo, hawajawahi kuzoea kitu, hawajawahi kukiona. Na watu wengi waliingia ndani ya boxing kwa ajili ya kuja kupata maslahi kupitia maboksa. Na kwao ni advantage kwa mabondia kutokuwa na elimu, kwa kutokujitambua. Kwa hiyo walikuwa wanatumia hii fursa kuwalaghai na kuwatumia kwa mabondia wanatumika kwa muda mfupi kwa wao kupata sifa ya jina, lakini si sifa ya maslahi na kipato. Kwa mwisho wa siku inapelekea mabondia unaosikia tu wanavuma leo, kesho akipotea, hali yake ni mbaya, ni mbaya kuliko unavyofikiria. Inafika kipindi Hata mabondia wanaumwa, mabondia wanakufa kwa sababu ya kipato, kwa sababu wanashindwa kusaidiana. Na kibaya zaidi wamekuta wanatengenezewa watu wengine mpaka chuki za kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe, badala ya kuwa ni ushindani kama ambavyo unaona kwenye mpira leo mnashindana, kesho mnakuwa timu moja. Kwa wanakuta wanakuwa na chuki binafsi mpaka wanashindwa kusaidiana mwishoni. Lakini pia nipende kusikitika kwamba sikuanza vizuri kipindi tunafungua, kwa tuna majonzi pia makubwa ya kuondokewa na bondia wetu ambaye alikuwa ni champion Isangula, siku za nyuma kafariki.
Isangula yupi?
William Wa Kigamboni.
wa Kigamboni. Inna lillahi wa inna
Kafariki na leo ndo anategemea kusafirisha, labda anaweza kazika jioni. Kwa hiyo tuna msiba mkubwa sana mara kwa msiba mkubwa sana upo.
Bwana, huu ni msiba mkubwa kweli kweli ni bingwa uzito wa juu wa zamani,
sana, kwa sababu uzito wa juu wa zamani ambao ni mabingwa wachache.
Alikuwa heavyweight wetu kwa miaka yote ya 80 hapa kabla baadaye kuja kina Nasoro Maiko wakaja wakampokea.
Kwa hiyo kafariki, nasikitika. Kinachouma zaidi kuliko vyote kwa sababu chama ndio ilikuwa wajibu wake. Chama ndio inatakiwa sisi iwe mbele.
Amacha hajawahi kuwa professional yule.
It doesn't matter kama macha na nini, lakini kwa sababu ni boxer bado, kwa sababu hakuja kuwa na utaratibu mzuri kwamba amacha ina utaratibu gani katika kichama. Sisi mradi ni bondia, mradi ni Mtanzania, kwa hiyo itakiwa chama ipo kipaumbele sana pia katika kusapoti bila kujali yuko amacha au yuko professional. Lakini unakuta tumekuwa kimya kwa sababu
Lakini amacha walitakiwa kutoa taarifa. Huu ni msiba ambao kama legend wa football ameondoka, lazima taarifa itoke kwenye chama husika. I don't know.
Sasa fikiria mtu bondia mkubwa kama yule kaitia sifa, lakini jana alipo fadhila gani? Jana kumbukwa vipi? Je, ana thamani gani mpaka sasa hivi? Huyo ni mmoja katika maboksa, lakini kuna wanamichezo wengi ambao wamefanya makubwa katika taifa letu, lakini kumekuwa hakuna utaratibu wa kuwakumbuka, hakuna utaratibu wa kuwathamini, kuwajali. Kwa hiyo inasikitisha na inauma sana. Ndio kitu ambacho najaribu kupambana nacho, kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukawasupport maboksa wakapata thamani yao, wakapata heshima zao, wakakumbukwa katika kumbukumbu zao. Kitendo kama kinavyotokea, basi vyama viwe mbele, viweze kuwasupport, viweze kuwaheshimisha. Kwa hiyo inasikitika, tumekuwa na matatizo mengi ambayo yanajitokeza, mabondia wanakuwa wanaumwa, mabondia wanakufa, lakini ukiangalia kiundani tatizo ni kwamba hawana pesa na hakuna utaratibu maalum ambao umewekwa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunajaribu kupambana, kujaribu kuwapa elimu, kujaribu kuwafahamisha kwamba chama chenu kipo rasmi serikali, kwa mkisapoti ili kiweze kuwasapoti, kiweze kuwaongoza na kuwasaidia katika maisha yenu. Kwa ndio kitu ambacho tunajaribu kuangalia, tunajaribu kuongea na kamisheni, viongozi wa kamisheni. Bahati nzuri ni watu wa ngumi, wanajaribu kuwa na uelewa zaidi kwamba hata wao pia ni marehemu watarajiwa, wao pia ni wagonjwa watarajiwa, kwa waweze kuipa haki iki chama ili waweze kuwapa elimu mabondia waweze kuthamini chama chao na wao wakiwa ni mifano, ili baadaye chama kiweze kuwasaidia wao pia kama ambavyo utaratibu au katiba zinavyozungumza. Kwa nadhani nasi na kitu kubwa ambacho tumeanza nacho ni kama 5% ambazo wanakatwa mabondia, tunataka zirudi katika chama chao, zimilikiwa na chama chao. Tumekaa juzi na kamati tendaji ya TPBRC na wameonyesha kuelewa. Kwa hizi pesa zitahifadhiwa kwa ajili ya kuwasaidia mabondia wao wenyewe personally. Kwa hiyo kiasi kwamba leo bondia anaumwa, anapata tatizo, tayari kuna msingi wa kuanzia kumsaidia badala ya kuanza kutembeza bakuli kwa ajili ya kuomba mtu atibiwe hospitalini wakati ugonjwa hausubiri, kwa matokeo yake anakufa, watu wanaumwa na paralyze. Kwa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, nadhani utaratibu utaenda vizuri kama tulivyokubaliana bila kubadilika. Kwa chama cha mabondia kitaanza kumiliki mfuko wake binafsi wa kuwasaidia mabondia wake pamoja na mikataba kuweza kusimamia chama cha mabondia, na kamishna itabaki yenyewe kuregulate, kusimamia na kusanction mambo yote ambayo sisi tumekubaliana. Kwa hiyo tutaipunguzia mzigo kamishna kufanya shughuli zote, kwa yeye atabaki kama msimamizi na sisi vyama tutabaki kama watendaji kwa ajili ya kutendea haki mabondia yetu na kuwapa ushauri na kuweza kuwasaidia katika hatua nyingi za kimaisha zaidi, sio?
Nashukuru sana. Wakati tunaendelea hapa wenzangu timu wanaweza wakaenda wakagugu picha ya Willy Isangura, na mimi naweza kupatikana at least ya kwenye utu uzima wake. Mtazamaji, William Isangula ama Willy Isangula kwanza walikuwa wako brothers, kwa kuna Willy na Makoi wa Isangula na wote walikuwa maboksa wa national team. As I told you, miaka ya 80 ndo walikuwa wana dominate. William Isangula alishiriki Olympic ya mwaka 1980 na 1984. Na katika fainali za Olympic ya mwaka 80 alipigwa na Grzegorz Skills wa Poland.
Huyu jamaa alikuwa mtu mbadi sana aliopambana naye huyu, na one of the fight ambazo zilizungumzwa sana, zilikuwa ni fight nzuri sana. Alishindwa na mwamba kwelikweli. Alitwaa medali ya shaba katika michuano ya Jumuiya ya Madola ambayo ilifanyika Brisbane, na huyu mpinzani ambaye alimshinda Wile katika hii Olympic ya mwaka 80 baadaye aliturn kuwa heavyweight mmoja matata sana katika professional boxing. Umeona bwana, kama utakumbuka, alikuja kuwa professional boxing mmoja maarufu sana miaka ile. Sema ndo hiyo ni miaka ambayo kulikuwa kuna ma heavyweight wazuri sana, na kule Ulaya amekuwa bingwa mara kadhaa.
Sana sana.
Alipigwa na bondia mmoja mkubwa ule Sengura. I remember kwenye ukanda huu wa kanda ya tano Afrika alikuwa, yani ile medali ilikuwa ya kwake yani.
Okay.
Ilikuwa ni ya kwake yule bwana. Alikuwa mburudishaji, alikuwa ni boksa mzuri yani yule alikuwa hana upinzani yani wakati wake alitendea haki kategori ya heavyweight. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Hata mdogo wake Makoe ambaye alikuwa anacheza middleweight kwenye national team alifanya vizuri pia. Wote walikuwa mabondia wazuri. Alizaliwa mwaka 52, sio atakuwa kama na 71 hivi.
Mpaka 70
Kiumri alikuwa bado yupo katika average. Ni msiba mkubwa kwenye medani ya michezo huu msiba, maki kipindi hicho tuna timu pana sana ya wanamichezo wanaokuja na medali hapa nyumbani kwenye riadha.
Kubwa sana. Kwa lazima mtaje.
Kipindi hicho kina Nyambui hawa wanakwenda, kina Ikangaa wanakwenda, maki ilikuwa medali ni za riadha na medali zilikuwa ni za boxing.
Boxing.
Kwenye michezo ya Afrika huko pia walifanya vizuri. Ni msiba mkubwa kwelikweli.
Kubwa sana, kubwa sana.
Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Sawa. Japhet, umezungumza vizuri juu ya maisha ya baadaye ya boxing na msiba wa Wile uko wapi?
Ndio.
Kigamboni.
Kigamboni, kila siku ya leo asubuhi kuna utaratibu wa kusafirisha kwenda kwao.
Wanasafirisha. Je, jeshi watakuwa wana handle hii issue eh?
Nadhani lazima ataenda kwa sababu si ni mtu wao.
Ni mtu wao.
Lazima ataenda.
Anyway, tutapata taarifa zaidi baadaye. Sawa, ni hivyo kwa kweli, maisha ya wanamichezo kwa ujumla tunayaona kwa kweli, na mbaya zaidi kwa sababu maisha yao wanatengwa na kitu anachokipenda michezo. Leo hii hata ukimwita Adolfo hapa ukamwambia inaniuma, mimi naona mwanasoka anakwenda tayari kuangalia mechi anazuiliwa mlangoni na wale wanaitwa nani wale steward, anamzuia mlangoni afu anamdhalilisha mtu ambaye ameshasimama sana, nyimbo ya taifa inapigwa, anapigana kwa ajili ya taifa lake, wanazuiliwa mlangoni. Same to boxers ambao wamepigana, lakini by the time maslahi yakuwa mazuri, tufanye nini? Hali ndo sasa. Nyinyi mna mkakati gani labda kuhakikisha kwamba maisha ya baadaye maboksa ambao wanapigana kwa sasa yasiwe na changamoto ya kupitiliza? Mna mkakati gani?
Kwanza mkakati wa kwanza ni kuweza kuishukuru serikali kwa kuweza kuisapoti rasmi michezo ya kulipwa Tanzania na mpaka kuweza kuanzishwa commission. Lengo la kuanzishwa commission ni kuwa regulator kwa ajili ya kusimamia usimamizi wote wa michezo unavyoenda. Lakini bado ikaenda mbali zaidi, serikali ikaweza kuitambua na kuisajili rasmi vyama shiriki ambavyo vitafanya kazi na commission, kwa sababu commission kama commission isingeweza kufanya kazi zote pamoja, ingeweza kuchanganyikiwa, ingezidiwa. Kwa commission yeye akabaki kama msimamizi na hivi vyama ndio watendaji. Kwa mfano chama cha mabondia kazi yake ni kuhakikisha kinamtendea haki bondia na kumsimamia na kumtengenezea utaratibu mzima wa maisha yake, na commission kazi yake ni kusimamia ule utendaji wa chama. Kwa hiyo boxer anawajibika moja kwa moja katika chama chake, kwa sababu ndio kenye wajibu wa kuweza kumfanyia kila kitu. Regulatory yeye sio mfanyaji kazi wa mabondia, yeye ni msimamizi wa yale anafanya na mabondia. Kwa chama kama kitenda ndivyo sivyo, kitenda kinyume na kutokumtendea haki bondia, basi ndio hapo regulator anapoingilia kati na kusema kwamba hii sio haki na haki ni hii. Kwa hiyo hii ni fursa pekee yake nzuri mabondia kuweza kuthamini chama chao, kwa sababu ndicho penyewe chenyewe kitachoweza kuwasaidia na kuwasupport na kuonyesha njia sahihi ya mafanikio. Mfano malipo yao labda ni madogo, kuwasababisha yawe makubwa. Mfano tumeona zile changamoto ambazo watu wanaumwa. Unaona hata mfano marehemu amefariki ni Sangula amefariki ni kwa sababu amekuwa anaumwa muda mrefu, lakini kuna support gani ambazo
Angalau yeye alikuwa ni mstaafu wa jeshi, alikuwa na bima, alikuwa ana familia, lakini bro, Niambie mimi last week nilikuwa Manzese, tulikuwa tuko na dansa Chikuduso kwenda kumwangalia mwanetu mmoja huko alikuwa anapigana ngumi, support card kibao kapigana.
kuna support ya jeshi.
Yaani hali mbaya, familia zao wanapoondoka hapo. Leo hii ukienda tu familia hata za wanasoka ambao wamefariki hivi karibuni, umeona? Yani kwanza wenyewe mtu anakuwa hawezi kufanya, sio kwa sababu hawezi. Mimi nitamuita Dua, nitamwambia Dua, wewe umecheza mpira na Tigana mwanao, tangu Tigana amefariki ushakwenda kuona hata familia yake wanaye wanaishije? Sawa, sijui umeelewa kitu kama hicho.
Yani
Naambia Dua, wewe umecheza mpira na Abdalla Msamba, tangu amefariki ushakwenda kujua watoto wa Msamba wanaendeleaje? Si kwa sababu wapendi kufanya hivyo, umeona nafasi.
hana uwezo.
Nitamuuliza Ken, bwana wewe umecheza mpira labda na marehemu Isa, sawa bwana, wewe tangu Isa amefariki umeenda kufa, ushakuona hata familia yake inaishi vipi? Umeona bwana. Nitamuuliza Adolf, bwana wewe umecheza mpira na familia yake umeenda kuiona? Hakuna. Yani ni hivyo, watu hawaendi kwa sababu sio hawapendi kwenda, hawana uwezo huo wa kwenda, hawana nafasi hiyo ya kwenda, familia zinabakia
Yani mimi nafikiria nani ya, yani imefika wakati serikali iangalie, iwekeze, ifikirie, kwa sababu ni wananchi wake, waweze kupatikana viongozi ambao wana uchungu wa ukweli wa kumkomboa.
hapo papana sana. Wajua hapo unaposema serikali, serikali usiipe mizigo mingine ambayo yani hawastahili kuibeba.
Ni kweli,
Umekuja pazuri kwamba yani maisha ya baada ya kitu tunachokifanya kwa sasa hivi, even me I will turn my limit of age ya kusema sasa kakae nyumbani, kama Mwenyezi Mungu atanijalia kuwa mzima wa afya.
ndio.
Kuna maradhi hapa katikati, maybe you never get there. Umenyelewa? Umenyelewa, unaweza ukayumba kiafya katikati hapa sijui umeshanyelewa. Kwa watu wote wanapoishi wanatakiwa kuifikiria na kesho yako pia, kesho ambayo in any way, in any means utakuwa hauna uwezo wa kufanya unachokifanya kwa sasa hivi.
Msheria inakuwaje
Sawa. Sasa kwa wanamichezo, tuzungumzie mabondia, anacheza leo analipwa, ukimwita hapo kwenye kipindi anakwambia nilipo bwana milioni 20, milioni 30. Umeona bwana, ehe, umeona bwana, watu wanapigana leo.
mpaka sasa naongelea tu bali milioni 200.
Mwanangu Mieyusho kapigana fight za hela, kapigana by his time, amepigana nchi tofauti tofauti, sawa bwana. Leo ukimuuliza kwenye maisha yako, bwana, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, anaishi, anajisikia, ana nguvu, anakuja anapigana sehemu tu kina Matumu labda kina Mbwana, lakini kuna watu ambao mambo hayaendi sawa sawa. Mnawasaidiaje? Kwanza umesema uelewa wao ni mdogo, elimu mnawapatiaje elimu maboksa wako nchi nzima, Tanga huko sijui Mbeya, Mwanza, wapi, elimu nawafikiaje?
Kwanza cha kwanza ambacho tumeamua kukifanya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na utaratibu ambao umepangwa na kiserikali. Kwa tuna watu ambao tunashirikiana nao. Mfano sisi mlezi wetu wa mabondia ni Dr. Adija. Kitu ambacho cha kwanza ambacho tumeamua kwanza kukifikiria kuanza nacho, kwa hiyo kila kitu tuende stage kwa stage. Kwanza ni kuhakikisha mabondia wote wanakuwa na bima ya afya. Tunategemea kuwa na mkutano nao kupitia Dr. Adija na utaratibu wake ambao ameupanga.
That's nice, very nice.
Wakishapata bima za afya, kwa sababu ya maradhi madogo madogo, wengi wamekuwa wanaishi na maradhi madogo mpaka wanakufa ingawa haizungumzi, lakini kwa sababu wamekuwa wanashindwa kujitibia. Watu wana paralyze, watu wanakuta wana shake tu mwili, hawapati huduma yote kwa sababu hana uwezo. Kwa hiyo tunahakikisha kwanza kila bondia anakuwa na bima ya afya. Tunataka tuhakikishe mabondia wajue umuhimu wa hiki chama, jinsi ambavyo kinasaidia, kwa sababu lazima uonyeshe kwa vitendo ili wajue thamani ya kuwepo katika chama. Baada ya hapo tunataka tuhakikishe wanakuwa na mfuko wao wa pesa ambayo itaweza kuwasaidia hata bahati mbaya akifariki au kama hivyo akiumwa, pamoja na bima ya afya ipo.
Matatizo tu, sio kufa tu, matatizo, kuugua nini.
Matatizo ni mengi, maisha ya kawaida nini, hata baadaye labda na pesa apate msingi labda kuweza kuanzishiwa, atarudisha vyovyote vile. Kwa hiyo tumeanza kutetea kwanza asilimia zao 5 zirudi katika chama, katika mfuko wao. Tunaanza kutetea asilimia 5 wanalipa asilimia 5 mabondia wote wanaenda kupigana nje, walikuwa wakirudi hapo wanakatwa asilimia 5 ya mapesa zao ambazo wamepigana, lakini zile pesa zilikuwa zinaenda moja kwa moja commission, na commission walikuwa wanatumia katika mipango yao ya uongozi, uendeshaji, kitu ambacho mimi nimeona sio sahihi kwa kipindi hicho.
Asilimia 5 hao, muda unakimbia, tuna dakika 3 tu za kuendelea kuwa hapa. Hebu asilimia 5 inatoka wapi? Wanatumia katika mipango yao ya uendeshaji.
Kwa kipindi hicho ilikuwa naweza kusema sawa, kwa sababu ilikuwa ina vyanzo commission, lakini sasa hivi commission ina vyanzo vingi vya kupata pesa. Kwa hiyo haki inatakiwa irudi tena kwa bondia, iwepo ni sehemu ya mfuko wa bondia ambayo itamsaidia mwenyewe, mimi, rais, mtu mwingine yote. Lakini sasa ikisha kuwepo hivyo, tunataka tutegemea tuweze kuwapa bima ya afya, lakini tunataka tutegemee mikataba yao ifanyike ndani ya chama chao, kwa sababu chama chao hakiko kwa ajili ya kufanya biashara, hakiko kwa ajili ya maslahi ya bondia. Kwa kitahakikisha kinamshawishi na kumpa mawazo na akili zaidi, kipato kikue kikubwa zaidi. Inawezekana bondia wa Tanzania anakupigana kwa dola 1,000, dola 2,000 nje, wakati mpinzani wake anapiga kwa dola 500,000, dola 300,000, 200,000. Wakati huo unakuta huyo bondia wetu anamshinda yule bondia. Sasa je, wanapima katika viwango gani?
Kwa tunataka kama chama cha bondia kiweze kumtetea bondia aweze kuwa na haki, lakini tunataka tuwape elimu pia. Tuangalie utaratibu jinsi ya kutengeneza elimu kwa kuongea na serikali kuweza kupata elimu nafuu ambayo inaweza kuwashawishi kuweza kufanya, lakini baada ya michezo waweze kupata elimu. Hii elimu ndio itaweza kusaidia wajue watajiongoza vipi kwa kile wanachokipata. Sasa hivi bondia anapata hela, lakini hajui afanye nini. Kwa anachoamua labda anajua kujirusha na mademu, kunywa pombe, kuenjoy vitu vingine. Kwa mwisho
Kumbe mabondia mkipanda gari mnajirusha na mademu.
Ipo inatokea vitu kama hivyo, unajua, kwa sababu maisha yanapotea vipi.
Naanza kufichua siri zenu sasa.
Taratibu, umeona, kwa sababu ni maisha ni binadamu. Kwa hiyo sasa huu mchezo ni mchezo mgumu sana.
Hiyo ni wanamichezo wote.
Alafu unajua mchezo wetu mimi naweza kusema ni mgumu kuliko mchezo mwingine yote. Kwa sababu kwanza unapigwa kichwani, mainjuries yako mengi, watu wanaumwa, usione hivi mtu anasahau, ana kumbukumbu. Sasa fikiri hana elimu afu ana kumbukumbu, si ndio balaa zaidi. Kwa leo mtu anaweza kaambiwa bwana, kati ya dola 1,000 na kati ya milioni 1 ipi nyingi? Mtu anaona nipe milioni 1, anaona ziko nyingi. Sababu hajui, wanaibiwa. Kuna watu walikuwa wanatozwa hela mpaka za kwenye ndege, za kula chakula cha kwenye ndege. Anaambia unakumbuka pale ulikula hivi eh? Bondia anatozwa. Bondia anaenda kuambia
Hebu samahani kidogo. Bondia la pale ndege afu anamfanyia hivyo nani? Meneja wake au nani?
Watu wanaopeka nje.
I see.
Au bondia anaenda nje anaambia bwana unaona wewe?
Mbinguni tutaenda wachache sana.
Anaambia wewe umepigwa kirahisi rahisi. Kwa siku unaweza kukamatwa ukabaki hapo na washtakiwa. Kwa lako inabidi upate kidogo sana urudi hivi hujalipwa hela. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo chama ni wajibu wake sasa kuanza kuwaelimisha, kuanza kuwapa haki zao wajitambue. Lakini watajitambua vipi? Lazima waje kwa karibu, waje kusikiliza zote.
Kaseba.
Ndio.
Tunahitaji muda. Tunahitaji muda kwenye hili swala. Nafikiri muda si rafiki sana na vitu vingi, lakini I will plan this.
Sawa sawa.
Ili au kuniambia hivyo, ungeniambia hivyo tungekuja tukakaa, yani ningelipa mapana marefu.
Kuna vitu vingi zaidi ya hivi, yani vingi sana.
Yani
Kuna vitu vingi sana.
Sawa. Mimi basi nitapanga aidha utarudi kesho au utakuja series mbili mfululizo wiki ijayo.
Haina tatizo. Wewe panga tu, utaniambia. Mimi niko tayari kwa ajili ya mabondia na nimetoa maisha yangu hivyo sio.
Umeona? Nafikiri nikupate kesho. Kuna vitu tutaviadjust.
Wewe tu Wewe
Kesho tutakuwa wote hapa. Sawa? Hakuna shida. Mtazamaji, nimekatisha mahojiano na Japhet Kaseba kwa sababu ya muda wa kuruhusu vitu vingine viendelee, lakini tumekubaliana naye kesho atakuja, tutaliongea hili kwa mapana marefu. Tutafanya adjustment kesho kwa ajili yako. Kwa hiyo utakava sehemu ya kwanza ya legend, kwa sababu huyu tu legend. Alafu legend ambaye alikuwa aje kesho nitamweka wiki ijayo. Hili ni swala ambalo atakuwa lizungumzwa kwa mapana marefu hapa. Maboksa pia wanaotazama wanufaike na hili. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi na hichi kipindi kinaitwa Sports AM, kipindi kizuri kweli kweli ambacho unakipenda. Na mruhusu Japhet Kaseba wakati nawafata malegend wengine wa michezo, wanasoka watatu ambao tunakuwa nao kila Jumamosi hapa kwa ajili ya kumalizia awamu ya mwisho ya Sports AM. Baki hapo usiondoke, ni break fupi.